Kipekee kabla sijaanza kufundisha neno letu la leo, nilitamani kwa dakika chache tutaenda kuomba kidogo. Ni mwisho wa mwezi, lakini pia mhubiri anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, si ndio? Ni mwisho wa mwezi, lakini hapa asubuhi tu nimekaa, kuna wanavyuo kutoka CBE wamekuja na mwenyekiti akaniita akaniambia, bwana, ninaomba kidogo tutoke, maana mpigaji wao kinanda jana alipata ajali, leo pia kuna mwenzao tena wanakuja kanisani nao wamepata ajali. Na siku ya Jumatano kidogo kulitokea changamoto hapo chuo cha DIT. Kuna moja ya mwanafunzi, ilikuwa ni majira ya saa 2 hivi, alipokea tu simu kutoka nyumbani kwao, mara ghafla akasimama katika dirisha hilo gorofa refu unaloliona hapo, akaamua kujirusha kutoka kule gorofani mpaka chini. Kwa ni wiki moja, lakini unaweza kuangalia ni mwezi wa mwisho, lakini kuna matukio tofauti tofauti tunayaona ambayo kiukweli si mazuri, si ndio? Haleluya. Si mazuri. Alafu unaona wote ni vijana, lakini haimaanishi kwamba kuna wengine ambao shetani hawa attack, kwamba yeye shetani ana attack vijana peke yake, la hasha, lakini ni mwisho wa mwezi, kwa hiyo naye pia ana ajenda yake. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa maana mahali popote ambapo unaona kuna hali ya wizi au hali ya mauti au hali ya uharibifu wa aina yoyote ile, haina haja ya kuhitaji nabii kukufundisha kwamba nini kinachoendelea hapo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kwamba kuna mkono wa adui mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mwezi ambao tunaweza kuona kuna mkono wa adui katikati ya majira haya. Hebu naomba, natamani uinamishe kichwa chako kama vile Yesu Kristo alivyosema, mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mwambie Mungu, ninaomba mwisho mwema. Ninavyoenda kumaliza mwaka huu niweze nikamalize salama. Hebu tamka neno juu ya watoto wako, tamka neno juu ya watoto wako, tamka neno juu ya watoto wako, tamka neno juu ya mume wako, tamka neno juu ya mke wako, aidha yuko safarini au mahali popote pale. Hebu muombee, muombee ulinzi, muombee uzima, muombee afya, muombee ulinzi, muombee uzima, muombee afya. Kama vile ambavyo Mungu anapanga na shetani pia naye anapanga. Kama vile ambavyo adui anapanga, Mungu pia naye anapanga. Kwa hiyo na wewe umuombe Mungu. Unavopanga kwamba kesho nitaenda kazini, adui naye anapanga kwamba kesho hautoenda kazini. Unavopanga kwamba kesho utafungua biashara yako, adui naye pia anapanga kwamba kesho hautofungua hiyo adui biashara, kwa sababu mwivi aji ila aibe, achinje na kuharibu. Hiyo ndo kanuni yake. Kwa hiyo muombe Mungu uzima, muombe Mungu uzima. Anasema na mimi nilikuja ili wawe na uzima, uzima katika familia yangu, uzima katika nyumba yangu, uzima katika biashara yangu, uzima katika kuenenda kwangu, kutoka kwangu, kurudi kwangu, uzima. Muombe Mungu uzima, uzima, uzima. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, mfalme amani. Kanisa tuseme amen. Amina. Haleluya. Na kuombea kamalize mwaka salama. Tarehe 27 mwezi wa 12 tutakuwa na mkesha ambao tutamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametembea pamoja na sisi ndani ya mwaka wote 2024. Kwa ninaamini tutakuwepo, ninaamini utakuwepo, na naamini utamwalika jirani yako pia apate kuweza kuwepo. Nitaenda moja kwa moja katika somo langu. Nimelipa kichwa na liitwa Mwokozi. Kama unaandika, andika Mwokozi wetu. Mwokozi wetu. Na nimesimamia kile kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Nimechagua somo hili katika majira haya kwa sababu katika kalenda ya kanisa tunaposikia mwezi wa 12 mara nyingi akili yetu ya kwanza inakuja ni Christmas, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kuona sehemu mbalimbali kwenye mamola au sehemu tofauti tofauti maofisini, unaanza kuona wanaweka ile miti, mapambo kuonyesha kwamba tuna kwa ajili ya Christmas, kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa kiukweli kuna debate, kuna mijadala, midahalo kwa wanatheolojia na watu mbalimbali kwamba Je, ni kweli alizaliwa tarehe 25? Kwa sababu Biblia haisemi hivyo, wala hatuoni katika maandiko kwamba alizaliwa mwezi wa ngapi? Wa 12, si ndio? Lakini sasa kithiolojia ni kweli kabisa hakuzaliwa mwezi wa 12 na Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25. Na kulingana na kalenda ya Kiyahudi mwezi wa 12 ni kipindi ambacho ni majira ya joto katika taifa lile la Israeli. Lakini tunasoma kwamba tunaona katika kitabu kile cha Luka natuonyesha kwamba ilikuwa ni majira ya baridi kwao kipindi Yesu anazaliwa. Tuko pamoja? Na kipindi cha majira ya baridi katika kule Israeli ni kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne katika majira hayo. So inaaminika kithiolojia na naamini kwamba alizaliwa katika majira hayo. Lakini hatufungwi na miezi wala na siku. Paulo anatuambia kwa whether alizaliwa mwezi wa kwanza, alizaliwa mwezi wa pili, alizaliwa mwezi wa nane, alizaliwa mwezi wowote ule, hatufungwi na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunachosukumwa nacho ni kwamba tunamkumbuka, tunafanya kumbukizi ya Mwokozi wetu alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Whether alizaliwa mwezi wowote ule, hilo sisi hatujali. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa yeye ambaye aliweka mafunuo kwamba ifanyike tarehe 27, tarehe 25, kwa sababu tarehe 25 ilikuwa ni kipindi ambacho wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 25 mwezi wa 12 ni kipindi ambacho walikuwa katika taifa la, I think ni Ugiriki, walikuwa wanaabudu miungu yao. Lakini wakaamua kubadilisha, na atukuzwe Mungu kwamba tumeweza kuondoa fikra. Kwa hiyo leo hii mtu anaposikia tarehe 25 mwezi wa 12, kichwani mwake haiji miungu ya Kigiriki, lakini kichwani mwake kinakuja kuhusu kumbukizi ya nani? Ya Yesu Kristo. Hilo tayari ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapokumbuka tarehe 25 tayari inatupa ushindi kwamba Wakristo tumeweza kubadilisha kalenda ya watu wa dunia hii na kuweza kumsimamisha Kristo. Na ndivyo ambavyo Mungu alimwambia Gideoni katika Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 24 kwamba atoe ile miungu amweke yeye katika hiyo siku, na yeye ndiye ambaye ataabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo ambavyo miungu pia inapenda. Kwa hata Mungu na mimi pia naamini kwamba kwa kuwa tumekubaliana kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ambayo tunaazimisha au tunakumbuka, tunafanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu, hata juu mbinguni malaika na wenyewe pia wanai accept hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa uwe na amani, whether waseme sio mwezi huo, sio siku hiyo, wewe sema mimi ninachokijua Mwokozi wangu alifanya nini? Alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome wote kanisa Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21, wakati media anatusaidia, alafu tutasoma wote kwa pamoja. Mathayo, linianza kufundisha somo langu. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Kanisa, natamani tusome wote kwa pamoja. Turudie tena kwa nguvu. Nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu kutoka dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia moja tokea katika Agano la Kale tunamuona anafanya hivyo vitu, na tunakuja pia tunamuona anakifanya hicho kitu katika Agano Jipya. Ana tabia ya kuvipa vitu majina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona alivyotembea na Ibrahim, baadaye na Abraham, baadaye anakuja anambadilisha jina. Anambadilisha jina Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Anampa jina pia Yohana. Lakini hapa tunajifunza kwamba malaika anamtokea Mariamu na anampasha habari juu ya mambo ambayo yatamkuta Mariamu, kuhusu habari ya mtoto ambaye atabeba mimba yake, lakini anamwambia utampa jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo, yani kwanza Mariamu anapewa taarifa ambayo yeye pia hakuitegemea. Anashangazwa, ninawezaje kupata mimba wakati simjui mwanaume? Lakini wakati huo anaendelea kushangaa, anaambiwa kitu cha pili kwamba huyo mtoto utamuita jina lake nani? Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa jina ni mfumo wa utambulisho. Jina ni mfumo wa utambulisho. Jina ni mfumo wa utambulisho. Kwanza kwa ajili ya yeye ni nani, ni mfumo wa utambulisho. Kwanza unatuonyesha yeye ni nani, lakini pili kwa kile anachokiwakilisha, kile ambacho anakiwakilisha. Hapa wapo ambao ni watu wanafanya biashara kubwa sana. Yamkini nikienda nikaiga jina la brand fulani lazima nitafungwa, si ndio? Kwa sababu lile jina linawakilisha ile kampuni, lile jina linawakilisha ile biashara. Kwa mfano unaweza ukasikia jina fulani, akili ya kwanza inakujia kwamba hichi ni 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikia jina hili ninajua ni 1 2 3, ni nafasi hii. Kwa jina ni mfumo wa utambulisho. Kwanza kwa ajili ya huyo mtu ni nani, lakini pili kwa ajili ya kile kitu ambacho anakiwakilisha. Kwa na wewe pia umepewa jina, inatuonyesha wewe ni nani. Tumeshikwisha zoea kwa mfano katika taifa letu kwamba ukisikia neno jina Mariam au jina Asha ni jinsia ya nini? Ya kike. Lakini hata ningekuja hapa ningesema naitwa mwinjilisti labda Asha, kidogo wewe ingekuchanganya, si ndio? Ingefanya nini? Ingefanya nini? Kwa sababu gani? Ni mfumo wa utambulisho kwa ajili ya yeye ni nani. Tayari nikikwambia tu mimi Patrick, haina haja kuangalia kama nimevaa suruali au nini, unajua ni mwanaume, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tayari nimeshakwambia jina langu, tayari nimeshakupa utambulisho kwamba mimi ni nani. Haleluya. Lakini pili, kile ambacho ninakiwakilisha, kile ambacho ninakiwakilisha. Nikivaa kola afu kanikuta niko baa na kola na kunywa na sisi vijana tunasema unapiga maji, tunapunguza ukali wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tafsida. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo ninafanya nini? Nimekuchanganya. Kwa sababu gani? Kola haiwakilishi hicho kitu ambacho nafanya nini? Mchungaji ni tofauti. Kwa jina namba moja ni mfumo wa utambulisho, lakini pia ni mfumo kwa ajili ya yeye ni nani, ni utambulisho yeye ni nani, lakini pia kile ambacho anakiwakilisha. Kwa Yesu anavyoambiwa utamwita jina lake Yesu, anatupa maana. Umeona kwa nini? Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Yeye ndiye ambaye atawaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo kumbe kitu kimoja ambacho anatufundisha huyu malaika anachotupa mwanga hapa ni kutuambia kwamba yeye ambaye atapewa hilo jina au ambaye anabeba hilo jina ni mtu ambaye anakuja kuokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina ni zito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali fulani unaweza ukaenda ukasema mimi hapa, kuna ofisi unaweza unaenda unaomba kazi, ehe, nani kakutuma? Unataja tu jina, unaambia sasa wale waliopanga mstari wale wanaomba, jamani tunaomba huyu hapa alikuja tokea jana, lakini hakuja tokea jana. Kataja nini? Jina. Kuna jina kataja. Na kuna mwingine unaweza kwenda mahali ukitaja tu jina, wanaambia hebu rudia hilo jina. Ukirudia unaambia mtoeni huyu mtu nje. Bwana Yesu asifiwe. Jina. Kwa sababu ya jina unaweza ukapata kibali na mahali fulani, ukaingia mahali fulani, lakini pia kwa sababu ya jina pia unaweza ukatoka nje. Kuna watu wanapata kazi kwa sababu ya jina, sio kwa sababu ya vyeti. Kuna watu wanafungua milango yao, biashara inafunguliwa kwa sababu ya jina, sio kwa sababu ya nini? Ya vyeti. Tunapozungumzia masuala sijui connection, kikubwa hapo tunachozungumzia ni nini? Ni jina. Mtu mmoja alisema unavyojitahidi kukua hakikisha usikue kuliko jina lako, kwa sababu jina lako likikua kuliko wewe, tutakukaribisha kwa heshima ya jina lako. Siku zote ukienda mahali, kama hapa nimesimama, watu wanasema 75% wananikubali kwa namna ambavyo nimeapia hivi nimevaa. Lakini nikishaanza kuongea watu wanajua hapa hamna kitu. Hapa yani 70% inakuheshimu kwa namna ambavyo unaapia. 30% wanakusubiria uongee. Ukiongea ile 70% inapanda au yenyewe inafanya nini?
Tuko pamoja? Kwa unapojitahidi kukua na jamii na kuheshimu kwa sababu ya jina, hakikisha nawe pia unaongezeka na unakuwa kwa sababu ya jina lako. Jina ni utambulisho. Kwa anapotuambia kwamba jina lake, maana yake yeye ndiye atakayeokoa watu kutoka katika dhambi zao. Mtu mwingine yote ambaye hawezi kukaa katika hii nafasi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hata ukijiita Yesu leo, haina maana kwamba wewe utaweza kubeba dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwepo na mtu mmoja ambaye aliweza kufanya nini? Kukaa katika hiyo nafasi. Kitu kingine ambacho natamani ufahamu kuhusu kwa nini malaika alimpa specifically jina lake aitwe fulani. Jina lake aitwe Yesu. Kwa unapoona malaika anamtokea na kumwambia kabisa kwamba ataitwa Yesu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hilo jina lilikuwepo tokea mwanzo, na hilo jina ni ofisi. Hilo jina ni nini? Ni ofisi. Tuko pamoja? Kwa tangia misingi ya ulimwengu kulikuwa na jina, na hilo jina lilikuwa ni ofisi. Na ofisi hiyo ilihifadhiwa kwa ajili ya kiumbe ambaye pia alipaswa kuwa mwanadamu ili kuikalia. Yoyote anayekalia ofisi hiyo anakuwa bwana wa ulimwengu. Ofisi hiyo ilihifadhiwa kwa vizazi na vizazi bila kukaliwa. Jina la Yesu ni ofisi. Ndio maana unasema katika jina la Yesu pepo linatoka. Unasema katika jina la Yesu unaona mambo ambayo hayawezekani kidaktari, hayawezekani, yanawezekana, yanafanyika. Taja jina lako, kwa jina lako pepo toka fuone. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni ofisi. Ni ofisi. Na ni ofisi ambayo hakuweza, ilikuwepo tokea kabla hata kipindi hiki cha Mariamu kuwepo. Kwa sababu tunaanza kumuona Mungu anamwambia Adam baada ya kuanguka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kwamba atakuwepo Mwokozi ambaye atakuja. Na hiyo ndio ofisi ambapo ilianza kuwepo. Lakini palihitajika mtu aweze kukaa katika hiyo ofisi. Heshima ya ofisi inatengenezwa na mtu ambaye anakaa ndani yake. Ofisi inaweza ikachafuliwa na mtu ambaye anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amina kubwa. Kama tuko pamoja sema amina kubwa. Kwa tangia misingi ya ulimwengu hiyo ofisi ilikuwepo. Lakini palihitajika mtu akuja kukaa katika hiyo ofisi. Kwa katika Agano la Kale kote ofisi ilikuwa empty, palikuwa hapapo mtu ndani. Kwa Mungu akawa anatafuta namna nitampataje mtu aweze kukaa katika hiyo ofisi. Sasa hiyo ofisi ilikuwa ina sifa mbili. Namba moja, anayekaa katika hiyo ofisi lazima awe ni mwanadamu. Lakini namba mbili, anaweza kukaa katika hiyo ofisi lazima awe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitakuonyesha kwa nini lazima awe mwanadamu. Na nitakwambia kwa nini lazima awe ni Bwana. Ndio ili ujue kwa nini unaposherehekea kuhusu, ndio ili uweze kuelewa kwamba kwa nini tunamwabudu Yesu Kristo na kwa nini tunao ujasiri wa kusema ni Mungu. Kwa hiyo unapokumbuka siku ya kuzaliwa kwake, isiyo unafanya hivyo kwa ajili ya kwamba ni mazoea na tamaduni zile. Huo unakumbuka kwa sababu najua hakika huyu ni Mwokozi na alikufa kwa ajili yangu. Ili uweze kujua kusudi la yeye kwa nini alikuja hapa ulimwenguni. Kushindwa kuelewa kwa nini Yesu alikuja au kwa nini Yesu alizaliwa kutashindwa pia kukusaidia kuweza kuwa na msingi katika imani yako. Kwa imani yetu haswa inasimama katika msingi wa Yesu Kristo ni nani. Uelewa wako wa kumjua Yesu Kristo ni nani utakupa ushindi katika kila eneo ambalo unatembea nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa safari ya ushindi ya Mkristo wote ule ni kumweza kumuelewa Kristo ni nani. Kwa katika majira haya mwezi wa 12 ambapo tunaenda kusherehekea au kukumbuka kumbukiza kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kutakusaidia kupata mwanga wa kuweza kuelewa ni kwa nini alikuja na ni kwa nini tunamuita Mwokozi. Kila dini ina mtu wake. Wapo wenzetu wanamwamini mtume, si ndio? Na unajua moja kati ya vitu ambavyo na mimi pia vinanishawishi Ni kwamba kwa nini yeye atajwe kila mahali? Hivi unajua wote wanaamini, wanamwamini. Though hawamwamini kama Mwokozi au kama Mungu, lakini still bado yupo katika vitabu. Wahindu wanamwamini kama ni mwalimu, Waislamu wanamwamini kama ni nabii. Wote, dini zote wanamtaja. Sasa yeye kwa nini atajwe kila mahali? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yeye awepo atajwe kila mahali? Kwa nimekwambia kwamba ofisi, jina la Yesu ni ofisi, na palihitajika pawepo na sifa moja ya mtu kukaa katika ofisi. Namba moja, lazima awe ni mwanadamu. Sasa ngoja nikupe historia kidogo ya kwa nini namna ambavyo tulianguka na jinsi ambavyo ilitokea, ili uweze kuelewa kwa nini alitakiwa awe ni mwanadamu. Mwanadamu hamtendi dhambi mwanadamu mwenzake, mwanadamu anamtenda dhambi Mungu peke yake. Tuko pamoja? Wewe unamkosea mwanadamu mwenzako, lakini katika ile kosa la mwanadamu mwenzako unavyomfanyia ni kwamba umemtenda nani? Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu Adamu alimtenda nani? Alimtenda Mungu dhambi. Na maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa sababu ya dhambi ya Adamu lazima mauti iwepo ili uweze kuficha ile dhambi, ili uweze kusafisha yale makosa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mauti ifanye nini? Iwepo. Sasa changamoto inakuja ni kwamba aliyekosewa ni wa milele. Kwa maana yake inahitajika mauti ya mtu ambaye ni wa milele pia. Tuko pamoja? Aliyetendewa dhambi ni wa milele. Kwa maana yake ili deni lilipwe, kwa sababu deni linalipwa kwa njia ya mauti. Kwa ili deni lilipwe, huyu liweze kumlipa huyu wa milele, maana yake ni kuna kiumbe ambacho ni cha milele ndicho ambacho kinachenyewe kinatakiwa kife. Tunaenda pamoja? Twende kitaratibu uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kinahitajika kinini? Kiumbe cha milele na chenyewe ili deni liweze kulipwa. Sasa tunaona katika Agano la Kale walikuwa wanatoa wanyama. Leo leta punda, leta njiwa, leta kondoo, na walikuwa wanaleta kulingana na miaka. Kwa miaka ya sadaka ambayo ilikuwa inaleta ndio muda ambao ulikuwa unatumika katika kuficha dhambi zako. Kwa kama kondoo ambao umemleta alikuwa na mwaka mmoja, kwa ukimtoa sadaka maana yake unafutiwa dhambi, unafunikwa kwa mwaka mmoja. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu vitu vya duniani havikai milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika namna yoyote ile hakuna chochote ambacho cha duniani kingeweza kulipa hilo deni. Tunaelewana? Najaribu kukutafuta kukupeleka kwa nini ilimbidi avae mwili. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitaratibu. Kwa nini ilimbidi afanye nini? Avae mwili. Au kwa nini asingeumba mwanadamu mwingine ambaye hakutenda dhambi? Kama Adamu alitenda dhambi na mambo yote yanawezekana katika yeye, kwa nini asingeumba kiumbe kingine? Maana ana uwezo wa kuumba kiumbe kingine. Angeumba kiumbe kingine. Sasa nikupe siri moja ya Mungu. Ukitaka umuumize Mungu, we mguse mwanadamu. Tuko pamoja? Ukitaka Mungu aumie, mguse nani? Na ndicho ambacho shetani alifanya. Alijaribu kutumia kila kanuni na mbinu, akaona ninashindwa, siwezi kumuingilia kwa sababu hata yeye pia aliumbwa. Kwa yeye kwa kuwa na aliumbwa hawezi kumuingilia Mungu. Kwa akajifunza ni njia gani ambayo anaweza kumuingia Mungu, ni kupitia mwanadamu. Na ndio maana akaipeleka dhambi kule kwa mwanadamu. Na mwanadamu alipoanguka, katika dhambi, yeye Mungu pia alikufa msalabani. Hiyo ndio upendo ambao Mungu anakupenda wewe. Na ndio maana Yesu anaambia jinsi ambavyo nyie wa baba wa dunia waovu, tena naita waovu, mnaweza kuwapa watoto wenu chochote waombacho. Je, si zaidi sana Mungu? Kwa maana yake nini? Maana yake namna ambavyo unampenda mtoto wako, unampeleka nchi yoyote ile, unamnunulia chochote kile, upendo wako ukifananisha na upendo wa Mungu kwako, upendo wako ni uovu. Sasa upendo wa Mungu kwako ukoje? Unaweza ukaupima?
Yaani namna ambavyo unampenda mtoto wako, namna ambavyo unamjali mke wako, namna ambavyo unaijali nyumba yako, ukilinganisha upendo wako na upendo wa Mungu kwako wewe, upendo wako unaonekana kama ni uovu. Mungu anampenda mwanadamu katika namna ambayo si ya kawaida. Tuko pamoja? Mungu anakupenda wewe katika namna ambayo sio ya kawaida. Kwa sababu hapakuwepo na sadaka ambayo itaweza kufa ili iweze kumlipa huyu hii dhambi ya milele, ndio ilimbidi yeye mwenyewe avae mwili. Kwa tunaposema kwamba Yesu amezaliwa, sio kwamba mwanzo wa Yesu, ni Yesu kuwepo katika mwili, ni Mungu kuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzaliwa kwa Yesu manake ni Mungu kufanya nini? Kuvaa mwili. Sio mwanzo wa Mungu. Maana maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwepo na nini? Na neno. Naye neno alikuwepo kwa nani? Naye neno ni Mungu. Kwa alikuwepo kabla ya Mariamu. Alikuwepo kabla ya dunia kuwepo. Anasema vitu vyote vilifanyika kwa yeye. Kwake yeye vitu vyote vilifanyika, hakuna chochote ambacho hakikufanyika. So yeye ndo alifanya kila kitu. Yeye alikuwepo kabla ya mwanzo. Kwa tunapozungumzia, tunapokumbuka kuzaliwa kwake Mwokozi wetu, maana nyingine ni kwamba ni Mungu aliuvaa mwili. Kwa nini anauvaa mwili? Ni kwa sababu ili dhambi ilipwe lazima mauti iwepo ilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kuna kanuni ya uhai inasema kwamba anayekufa lazima awe amezaliwa. Kama hujazaliwa huwezi kufa. Kama hujazaliwa huwezi kufa. Anayekufa ni aliyezaliwa. Kwa ili aweze kulipa hii, na kwa kuwa yeye ni wa milele, yeye ni roho, kwa asingeweza kufa katika uroho. Mungu hafi. Kwa ndio maana alibidi avae mwili ili aweze kufa. Na kwa kuwa yeye ni roho wa milele, na akisha kufa akafufuka, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba deni imekwisha kulipwa kwa umilele. Deni ya dhambi yako imelipwa kwa umilele. Kwa ndio maana Mungu anasema anapokusamehe dhambi zako anakutenganisha wewe mbali kama kaskazini na mashariki jinsi ambavyo zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nisikie amina ya nguvu kwa mtu ambaye tuko pamoja. Sikia amina moja ya nguvu. Tuko pamoja? Kwa tunapokumbuka Mwokozi wetu ni kwamba Mungu mwenyewe aliuvaa nini? Aliuvaa mwili ili aje aokoe kiumbe ambacho yeye mwenyewe anakipenda. Huo ndio upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Maana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asifanye nini? Bali awe na uzima. Anasema mimi nilikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kisha muwe nao tele. Sasa kuna vitu mahitaji manne ambayo mwanadamu yoyote anahitaji. Hitaji kubwa la mtu ambaye hajaokoka ni wokovu. Tuko pamoja? Ni nini? Turudie tena, ni nini? Hitaji lolote mtu ambaye hajaokoka analohitaji ni wokovu. Ngoja nikwambie, hata ukiona mtu analisha maskini wote katika mtaa wako au kitaifa au ngazi za kimataifa, analisha wajane wote, lakini kama hajampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akifa anaenda motoni. Tuko pamoja? Akifa anaenda wapi? Hata ukilisha yatima wote duniani, ukifa kama hujampokea Kristo unaenda wapi? Kwa sababu anasema mimi ndo njia ya kweli. Hakuna mtu atakayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwa nani? Hakusema kuna kanuni au njia nyingine. Mimi peke yangu ndio nini? Ndio njia. Kwa hitaji la kwanza la mtu yoyote yule ni wokovu.
Msaada mkubwa ambao utaweza kumpa mtu ni kumpeleka kwa Kristo, sio kumpa zaidi mali. Msaada wa kwanza wa mtu ambao unaweza kumsaidia ni kumtambulisha kwa Kristo, ni kumfunulia kile kitu ambacho Kristo amemsaidia katika maisha. Kwa hitaji la mwanadamu yoyote yule la kwanza ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hitaji kubwa la mtu ambaye ameokoka ni mabadiliko. Mabadiliko. Hitaji la mtu ambaye ameokoka ni nini? Ni mabadiliko. Kwa kuwa wewe ambaye tayari umekwisha muamini Kristo, tunapoenda kusherekea tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu, lazima tuone kwamba kuna mabadiliko, namna ambavyo ulikuwepo mwaka jana, namna ambavyo upo leo, namna ambavyo ulikuwepo mwezi uliopita, lazima mabadiliko yaonekane. Petro alipotembea alimwambia wewe na Yesu, wewe na yule wote ni sawa. Akajaribu kukaa na hivyo kana akaongea, wakasema hata unapoongea na yeye unafanana. Akaona bora nikae kimya niondoke. Au akamwambia unavyotembea ndo kama yule. Kwa hakuna kitu ambacho Petro alijaribu kukificha kwa watu. Alifanana na Kristo. Kwa lazima mabadiliko yaonekane. Hatua ya hitaji la kwanza ni kuokoka, lakini hitaji la pili ni mabadiliko. Mtu ambaye ameokoka anahitaji badiliko. Lazima watu waone badiliko katika kuenenda kwako, lazima watu waone badiliko katika kutembea kwako. Kwa Mwokozi, tunapomkumbuka Mwokozi wetu, lakini pia tunaweza kusherekea kwa namna ambavyo tunaishi, kwa namna ambavyo tunaenenda. Kwa kusherekea kumbukizi ya Mwokozi wetu tu, sio katika kupamba nyumba peke yake, lakini pia katika kupamba matendo yetu na mienendo yetu, mabadiliko katika kuenenda kwetu. Hapo kanisa limekaa kimya. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu. Mabadiliko. Lakini hitaji la mtu aliyebadilishwa ni kuwezeshwa. Hitaji la mtu ambaye amebadilika ni kuwezeshwa. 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 Kuwezeshwa katika maeneo tofauti tofauti. Kuwezeshwa. Kwa wanafunzi wa Yesu, baada ya wao kubadilishwa na kuanza kufanya Yesu, walipewa nguvu ndani yao. Waliwezeshwa wao kuweza kutoka kwenda kufanya nini? Kuhubiri, kwenda kushuhudia wengine. Kwa mtu ambaye amebadilika, hitaji lake la pili ni kuwezeshwa. To be empowered. A transformed mind need to be empowered. Need to be empowered. A mind which has already been transformed need to be empowered. Tuko pamoja? Lakini hitaji la mwisho, mtu ambaye amewezeshwa anahitaji kupewa kusudi. Kumwezesha mtu pasipo kumpa kusudi ni uharibifu. Tuko pamoja? Kumwezesha mtu pasipo kumpa kusudi ni nini? Ni uharibifu. Kwa hiyo kiujumla haya ndo maisha ya mtu ambaye ameokoka. Namba moja, anahitaji wokovu. Haya ndo mahitaji ambayo mwanadamu yote anahitaji. Namba moja, wokovu. Namba mbili, mabadiliko. Namba tatu, kuwezeshwa. Namba nne, kusudi. Kwa alivyovaa mwili akaja kwetu akaweza kulipa deni, kwa sababu kanuni ya uhai inasema kwamba aliyekufa anahitaji kuzaliwa. So ili aweze kulipa deni yeye ambaye ni wa umilele, alipe deni la umilele, ilibidi avae mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa kanuni namba moja ambayo sifa ya jina la Yesu, mtu ambaye atakaa katika ofisi ya jina la Yesu alitakiwa awe nayo, awe mwanadamu. Lakini namba mbili, alitakiwa awe ni Bwana wa ulimwengu. Bwana wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya ubwana inasema hivi: yeyote aliye bwana lazima awe na uwezo wa kuchukua uhai wake kutoka katika ili uweze kuwa bwana wa huu ulimwengu. Sheria inasema hivi, lazima uwe na uwezo wa kuchukua uhai wako kutoka katika ulimwengu na kurudisha bila mtu mwingine kukuita.
Ikiwa wewe ni mmiliki wa ulimwengu huu, unapaswa kuwa na uwezo wa kuwepo na kuingia kadiri utakavyo. Hiyo ndio sheria ya kuwa Bwana. Kama unataka uwe Bwana katika ulimwengu huu, wewe una uwezo wa kutoka katika ulimwengu huu na kurudi mwenyewe. Uweze kama unaamua kwenda na kurudi. Yesu aliondoka akawaambia nitarudi, si ndio? Na atarudi. Na leo hii tupo kama kanisa tunamsubiri yeye kurudi. Akisharudi tunaenda naye juu na kaa miaka 7 kule juu. Miaka 3.5 ni ya hukumu, miaka 3.5 ni ya harusi. Nakaa mezani. Miaka 3.5 ya huko juu wakati wanapewa hukumu, huku chini ni dhiki kuu ambayo sio ile kubwa. Miaka 3.5 inayobaki ya huku chini ni dhiki kubwa ambayo anaizungumzia yeye mwenyewe katika Marko, I think sura 13. Anakuambia hapajawahi kutokea na dhiki ya namna hii. Yesu mwenyewe aliongea maneno. Kwa hiyo inatimia miaka 7, alafu ndo anarudi tena. Akirudi tena ndo tunakaa naye sisi ambao tulikuwa tumetoka naye huko juu, tunatawala naye miaka 1000. Baada ya miaka 1000 ndivyo Biblia inapoishia hapo. Tuko pamoja? Atarudi. Yeye ameondoka na amekwambia nitarudi. Lakini ushindi wake hatuoni pia tu kwamba atarudi. Lakini ili tunamuita Bwana kwa sababu ameweza kuondoka na atarudi, na ametuhakikishia kwamba atarudi. Lakini pia ameweza kufa na akafufuka pasipo mtu wote kumuita. Wote waliokufa walifufuliwa. Yeye peke yake hajafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kama unataka kuwa Bwana wa dunia, hiyo ndo sifa. Utoke humu ndani urudi. Kwa unaweza kujaribu kufa sasa hivi afu oneka utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa umekufa. Tuko pamoja? Haleluya. Hiyo ni kukuonyesha na kuthibitishia wewe kwamba wewe sio Bwana wa ulimwengu. Na hakuna aliyekufa na kurudi katika ulimwengu mbali na Yesu Kristo. Wenye majina wote walikuwepo, lakini wamefanya nini? Wamepita. Na hata ambao wana majina sasa hivi wanatusumbua kwa sababu bado tuko hai, na wakifa na wao ndio imeenda. Alikuwepo huyo mmoja. Katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18 anasema ni mimi niliyekuwa nimekufa, lakini sasa ni hai. Na ndio maana tunamuita Mwokozi, kwa sababu yeye ndio Bwana wa ulimwengu. Tunao uhakika kama yeye ameweza kufa akafufuka, basi na mimi ninao haki ya kumwamini, kwa sababu najua hata na mimi nikifa nitafanya nini? Nitafufuliwa. Na ujasiri wa kumwamini kwa sababu najua hata na mimi nikifa nitafanya nini? Nitafufuliwa. Dini zote hazina tumaini baada ya kifo. Hata mtume amesema ndo nakufa hapa, hajui nini kinachofuata baada ya kufa kwake. Sasa kwa nini nimwamini mtu ambaye hajui, mimi nikifa na mwenyewe sijui naelekea wapi, na yeye akifa hajui anaelekea wapi? Sasa kwa nini kufuata? Lakini anasema mimi ndio yule niliyekufa, lakini sasa hivi nifanye nini? Ni hai. Mimi ndio yule yule jana, leo, si ndio? Anatupa ahadi, anasema mimi ndo mchungaji mwema, mimi ndo maji ya uzima, mimi ndo chakula cha uhai. Napomalizia, tunapojiandaa kwenda kufanya hiyo kumbukumbu ya Mwokozi wetu, mtu mmoja alitoa habari moja, alisema kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri. Alivyokuwa anasafiri akafika mahali akaona kuna njia mbili, kuna njia panda. Hapa akaona kuna mtu amekufa, lakini huku akaona kuna mtu amesimama. Alafu akauliza swali, wote elekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu ambaye umemwona amekufa na huyu umemwona ambaye amefanya nini? Amesimama. Na wewe ndio uko njia panda, utaelekea wapi? Kwa aliye hai, si ndio? Si ndio? Na yeye ndo anasema mimi ni hai, yu hai. Kwa ndo maana tunaenda kwake, na ndio maana tunamuita Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda kukumbuka kwamba Mwokozi kipindi cha Krismasi, ujue kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye alivaa mwili kwa ajili yako ili aweze kulipa deni langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yeye ndiye Bwana, nimeamua namfuata kwa sababu yeye ndiye Bwana, ametimiza ile kanuni ya ubwana Kwamba ana uwezo wa kuingia katika ulimwengu huu na akatoka atakapotaka yeye. Hata manabii waliokufa, waliokuwa manabii wakubwa wake na Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 28 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 20. Pamoja na unabii wake mkubwa wote, alivyokufa ni mchawi ndo aliyemuita akatoka kuzimu. Lakini Yesu hakuna aliyemuita. Yeye aliwaita wengine watoke katika wafu, aliwainua wengine, lakini yeye hakuna aliyemuita. Lakini alivyoenda siku ya tatu katika ile kaburi, alirudi akawaambia yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndio Mwokozi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, ilikuwa ni fundisho kabla sijaomba. Nafikiri kama kuna mtu ambaye yuko humu ndani anasema mimi kiukweli nakujaga tu, lakini sijampa Kristo maisha yangu na ninatamani naye pia afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaweza kupita mbele. Upo humu ndani unasema kiukweli nakuja lakini sijampa Kristo maisha yangu na ninatamani na mimi nimjue huyu Kristo. Usiogope, njoo mbele. Wewe usiogope, pita mbele. Ambapo nasema na mimi ninataka nimfahamu huyu Yesu, kama vile ambavyo tulikuwa tunaimba tenzi namba 92, kwamba na mimi nimjue huyu ambaye alivaa mwili ili mimi niweze kuokolewa, ili mimi niweze kulipiwa deni yangu. Huyu ambaye ni Bwana na Mwokozi, kwamba kama yeye ameweza kuingia na kutoka, basi na mimi nao uhakika wa maisha baada ya kifo. Unaweza ukasimama ukaja hapa mbele. Unaweza ukasimama ukaja hapa mbele, unasema kiukweli natamani nimpe Yesu Kristo maisha yangu. Unaweza ukasimama ukaja hapa mbele. Chapia Yesu makofi. Unaweza tukamchapia Yesu makofi. Nasema ninatamani nimpe Kristo maisha yangu. Unaweza ukamchapia Yesu Kristo makofi wakati anakuja. Usiogope, njoo mtu wa Mungu. Wameisha. Aminanyosha mikono juu mpaka shetani aone wivu. Ya. Utaniongoza, utanifuatisha mimi ninavyoenda kuo. Hii sala haikuokoi, ila imani yako kwa Yesu ndio inakuokoa. Tuko pamoja? Okay? Tunaokolewa kwa njia ya imani, sio sala. Kwa hiyo utanifuatisha namna ambavyo mimi naenda kuongoza. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naungama mbele zako dhambi zangu, dhambi zangu. Ninakuomba unitakase. Leo nakupa maisha yangu. Naamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na ulifufuka kwa ajili ya ushindi wangu. Ninaamini katika moyo wangu na kukiri kwamba wewe Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu na ni Bwana wa maisha yangu. Amina. Funika macho yako nikuombee, binti. Mungu wangu na Bwana wangu, ninakushukuru. Unaweza ukanyoshia mikono dada ambaye ameamua kuchukua hatua naye pia ya kumwamini Kristo. Unaweza ukamnyoshia mikono tunapoenda kumwombea. Bwana Yesu, tunakushukuru na tunasema asante kwa ajili ya binti yako. Wewe ulikufa kwa ajili yake ili uweze kulipa deni la dhambi zake. Leo hii amechukua hatua ya imani kwa ajili ya kukufuata wewe. Na ukabidhi mikononi mwako katika safari yake ya wokovu, uweze kumtangulia, ukaweze kuwa pamoja naye katika kila hatua yake ambayo ataenenda. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, mfalme wa amani. Amen. Nenda kwa mwenyekiti wa uinjilisti yule pale. Kuna kanisa, naomba tusimame. Kanisa, naomba tusimame.
Tuimbe tenzi namba 16 ubeti namba 3. Tenzi namba 16. Kwangu tamu kabisa. Imba ukimaanisha huku na tafakari hayo maneno. Turudie tena kumtegemea Yesu ye. Imba ukimaanisha nimemo Yesu, Yesu yuthama. Tena Yesu, Yesu, Yesu namo. Huyu ndo Mwokozi wetu, kwa sababu ni Bwana, ana uwezo wa kuingia muda wowote katika ulimwengu huu na kutoka. Kama ambavyo yeye alivyoshinda kifo na mauti, ndivyo na sisi tunao uzima katika yeye na uhakika hata baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Hebu mshukuru, mshukuru hapo hapo ulipo, mwambie asante wewe uliyekuwa Mwokozi wangu. Mshukuru kwa namna ambavyo kwamba nisingeweza kulipa deni la dhambi, lakini wewe wa umilele ulivaa mwili iweze kulipa mshahara wangu wa dhambi na ukafa kwa ajili yangu. Kuna mtu mmoja anaweza kuomba, kuna mtu mmoja anaweza kumuomba Mungu na kumshukuru kwa namna ambavyo alilipa deni kwa ajili yake. Kuna mtu mmoja anaomba.